Kwanza tumepokea taarifa ya msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu timu ya vijana ambao wanafanya haya ni watoto ambao tumewazaa wenyewe, na ninasikia kwamba jana wakati wa hizo purukushani, dada yetu ambaye mauti amemkuta alionesha kuwatambua watu waliofanya tukio hilo, na ndipo hapo wakaona kabisa kwamba huyu sasa kumbe anatufahamu. Kwa hiyo ni mnyororo ambao upo humu humu ndani na ambao hata kwenye yale mazishi kule ulikuwepo jana, na wakasema watafanya revenge kwa maana ya kulipiza kisasi. Kilichotokea ni kwamba baadhi ya watu wetu wanatamani wezi waendelee kuwepo kwenye miji yetu. Sasa tumekuja hapa tu kwanza kuwapa pole na kuwaambieni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu na ndugu yenu Dr. Samia, hata yeye hajafurahishwa na mambo haya, kwa sababu Dar es Salaam ni mji ambao unapaswa kuwa tulivu ili angalau uvutie kila mmoja kuwepo. Lakini kumekuwa kuna matukio ambayo yanajirudia rudia kwenye baadhi ya maeneo, likiwemo eneo la Vingunguti na yakiwemo baadhi ya maeneo kuelekea mpaka Chanika, kuelekea mpaka Zingiziwa, kuja mitaa hii ya mpaka Mwanagati, mpaka Kivule Kivule, kumekuwa kuna vimatukio vinavyojirudia. Sasa sisi kama serikali naomba tumuamini kwamba hatujalala bado, na pengine inawezekana katika misako yetu ikawa ni mikali zaidi. Kwa hiyo muamini tu hili kwamba leo tumempoteza ndugu yetu, hata sisi hatukutarajia, na inasikitisha sana, inasikitisha mno. Lakini wakati fulani vijana hawa wao wanaweza kukamatwa, pengine hata wakaenda mpaka jela, baada ya muda pengine wakatoka, lakini unakuta ni watu ambao hawajinini jamani, hawajifunzi. Kwa mimi kama serikali tunaombea sana ninyi wazazi wetu, tunapozaa watoto, kwanza tumuombe Allah ili aweze kuwakuza katika hofu ya Mungu, kwa sababu ukishakuta tumekwenda pale hospitali pale, kuna wenzetu pale leo hii wanawekewa damu, damu zimevilia kwenye mapafu, na wakiachwa hivyo kwenye mapafu maana yake wanapoteza maisha. Kwa hiyo inabidi damu ya kwenye mapafu itoke yote, alafu tena wairudishe tena kwenye mwili tena wa mwanadamu. Umeelewa kinachotokea? Wamechomwa visu kwenye vifua, wamechomwa visu migongoni. Sasa ni vijana wetu wa hapa hapa, na sisi kama serikali tunaamini kwamba sheria zitachukuliwa vizuri sana, na katika hili wala msiwe na hofu, na wala mtatuona tukirejea sana na kutangaza sana kwenye ma TV huko. Mjue kabisa kwamba serikali hata hivi tunapoongea zimekesha kwenye maeneo yetu zikifanya kazi zao. Kazi itakuwa nzuri sana, wala itakuwa sio kazi ya kuulizana mara mbili. Nzuri mno, itakuwa nzuri sana na itazaa matunda mazuri sana, na naamini maeneo haya yataendelea kuwa na amani nzuri sana, kwa sababu kama kutakuwa kuna mapambano yanayoashiria kwamba ni vita, basi na sisi tutajua tuongeze spidi kwa namna gani, ili basi tutakapoanza tujue tunakabiliana na mhalifu wa kivita na sio mhalifu wa kawaida. Tukishajua hilo, wala tuna matatizo kwamba tutajua kabisa kwamba huyu tunayekabiliana naye si yule wa kumuuliza wewe ni nani. Maana yake ni mtu ambaye inabidi moja kwa moja na techniques zitumike ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kwa ujumla tunaombeni muendelee kuwa watulivu sana. Kufiwa ni jambo linaloumiza, na hasa kufiwa ghafla, lakini vile vile hata mwenzako kwenda hospitali kuanza kutibiwa, tumefika pale hospitali imebidi tuanze kulipa pia gharama za wale wenzetu waliokwenda kwa bahati mbaya pale hospitali, kwa sababu mtu alikuwa anakwenda kutafuta posho labda shilingi 10,000, baadaye anapigwa anaambiwa lipa shilingi milioni 1 kwenye matibabu. Sasa alikuwa anakwenda kuhemea apate shilingi 10,000, mara ghafla akapigwa kisu anaambiwa lipa milioni 1. Je, ataipata wapi? Jamaa, inawezekana? Kwa hiyo na sisi kama serikali tukasema haiwezekani, lazima gharama hizi tuzibebe, kwa sababu wenzetu hawa wamekuja huku kwa sababu pia ya masuala ya kiulinzi na usalama. Tunapoendelea kudhibiti watu hawa, hatuwezi kusema wao ndio walipe. Hapana, lazima sisi kama serikali tuingize gharama, lakini zaidi huku tunaendelea kuimarisha huo ulinzi na Na usalama kwa namna ambayo ni pana zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nawapeni pole sana, na ndio maana nikasema nipite, lakini naelekea kule Vingunguti na kwenye eneo lenyewe ili angalau nipate pia kukagua kidogo, nijiridhishe. Basi baada ya hapo na mengineyo tuendelee nayo. Naamini mtakuwa mnasikia wakati fulani milio milio, lakini kuweni watulivu tu. Itakuwa ni milio yenye heri, kwa sababu inaonekana sasa tukiacha jambo hili litaibuka 2024 kwenye uchaguzi kwamba waliokuja hawa ni vurugu kati ya chama D, chama A na chama B, kumbe sio kweli, kumbe ni vurugu kati ya vipanya road na vitu vingine vya namna hiyo, au ni vurugu kati ya watu ambao hawaitakii taifa letu mema na vitu vingine, au na mambo mengineyo, hasa tunapoelekea pia kwenye miaka mingine 2025. Tukilea pia inawezekana tukawa misikitini, tukawa makanisani, watu hawa tena wakatuvamia. Sasa maana yake itakuwa ni jambo ambalo hatuwezi kulilea na hatuwezi kulichekea. Lazima tuwe wakali, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anataka amani katika taifa letu na lazima tulimudu.